Haya, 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 basi, basi, wangwana wa Nakuru hamjambo? Nakuru, Bwana asifiwe. Basi mimi nataka hao wadosi wamesimama juu ya loudspeaker washuke chini kidogo, alafu ndio hiyo loudspeaker isikike. Tafadhali, tafadhali. Basi watu wa Nakuru, nikisema harambee, tunasema UDA. Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. Nakuru harambee! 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 UDA! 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 Eh! Ninaona Nakuru ni kunoma. Basi, can somebody fix that mic? Hiyo mic hii haina sauti wewe. Tunataka kuongea na watu wa Nakuru. Si namna hiyo? Basi ndugu zetu watu wa Nakuru, tumefika hapa leo ili tuwasalimie kwa sababu Nakuru ni kaunti ya amani. Na mimi nimekuja hapa, watu wa Nakuru, kwa sababu ni katika mji huu wa Nakuru ambayo tuliweka mkataba wa amani. Mimi nimekuja kuuliza watu wa Nakuru. Mimi nilikuja hapa na rafiki yangu Rais Uhuru Kenyatta, tuko pamoja, na tulikubaliana ya kwamba kutoka hapa Nakuru tunaweka mkataba wa kuondoa mambo ya ukabila, mambo ya chuki na mambo ya migawanyiko. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nimerudi Nakuru kuwauliza, mkataba tuliweka ya kuondoa ukabila na chuki na migawanyiko, hiyo mkataba bado iko ama hakuna tena? Wale wanasema hiyo mkataba iko, nione kwa mkono, nione kwa mkono. Ndio tumerudi hapa Nakuru tuwakumbushe wale wanaotaka kutuletea kasheshe na fitina na Ukabila na uchuki, ya kwamba Nakuru ni katikati ya Kenya na hapa ni chemichemi ya amani na umoja wa taifa letu la Kenya. Tunakubaliana watu wa Nakuru? Nakuru tunakubaliana? Mimi pia kuna mambo mengi. Tafadhali boss, hii ni yako, tafadhali teremsha chini, tumeona ni nzuri, asante sana. Tafadhali, mimi nimekuja hapa watu wa Nakuru kwa sababu mimi ni mmoja wenu, natoka katika bonde
Hii la Ufa. Sawa sawa.
Na mimi nataka niwaambie safari tuliyoanza, kuna mambo mengi tumefanya. Tumejenga mabarabara hapa, tumeunganisha stima hapa, tumejenga TTI hapa, tumeunganisha mambo mengi ya maendeleo katika Nakuru County. Ni kweli ama si kweli? Na tulikubaliana na nyinyi watu ya Nakuru ya kwamba tutatengeneza serikali ya kuuga na gwika. Ni kweli ama si kweli? Tulikubaliana, sio? Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, my friends, ya kwamba tumeweka msingi thabiti, tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima, tumejenga TTI, tumefanya mambo mengi, lakini bado kuna kazi imebaki. Hatujakamilisha yale tulikubaliana na nyinyi watu wa Nakuru na watu wa Kenya. Tunaelewana? Na mimi nimekuja hapa tukubaliane. Tangu itokee watu walitutembelea, wakakuja wakasambaratisha chama yetu ya Jubilee, wakasambaratisha mpango wetu wa Big Four, wakatuletea mambo ya rege na BBI. Mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru, tuko pamoja jameni? Mimi nataka niwaulize nyinyi, mnataka tuendelee na ile mpango tulikuwa tumeweka na Rais Kenyatta ama mnataka turudishe nyuma kwa mambo ya ukabila na chuki? Tuendelee mbele? Turudi nyuma, tuende mbele? Turudi nyuma, tuende mbele? Mnasema tuende mbele? Hawa wa jamaa waliotuletea mambo ya BBI, wakasambaratisha chama yetu ya Jubilee, wakasambaratisha mpango wetu wa Big Four, wakatuletea mambo ya rege. Leo nimekuja hapa Nairobi, hapa Nakuru, niwaulize nyinyi watu wa Nakuru, mnasema mnataka katiba ibadilishwe ama mnataka tubadilishe uchumi kwanza? Eh? Wale watu wa rege wanatuambia tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais. Tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya wadosi. Tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya wadosi. Watu wa Nakuru, mnakubaliana na wao? Mnakubaliana na wao? Tunataka kuambia wale waungwana wa BBI na rege, sisi tunasema kabla hatujabadilisha katiba ya kugawana vyeo na mamlaka, ngojeni kwanza tubadilishe uchumi. Watu wa Nakuru, shida ya Nakuru hii ni kwamba tuko na vijana mamilioni hawana ajira. Tuko na wafanyibiashara wengi wadogo wadogo wanaumizwa na jua, wanaumizwa na mvua, wanakimbizwa na council, wanakimbizwa na Shylock, wamefilisika kwa Fuliza. Ni kweli ama si kweli? Sisi tunasema kuna wakulima wengi wanahangaika, hawana mbegu, hawana soko, mabroka wamejaa, makateli wamejaa, monopolies ndio hawa, hawawezi kufikisha mazao yao kule sokoni.
Na tunasema tukiwa watu wa Nakuru, mimi nataka niwaombe tafadhali, ndugu zangu watu wa Nakuru.